Jinsi wewe ulivyo.
Sema roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikitembea,
Nikitembea pote duniani,
ndege huimba na wasikia,
ndege huimba na wasikia,
milima nayo
milima hupendeza macho sana,
upepo nao
upepo nao wafurahi.
Sema roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikikumbuka
Kama wewe Mungu ulivyopeleka mwanao
afe azichukue,
afe
afe
azichukue dhambi zetu,
kuyatambua,
kuyatambua ni vigumu mno.
Ni roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Yesu
Mwokozi atakaporudi kunichukua kwenda mbinguni,
Oh, nitashukuru,
nitashukuru
oh, nitashukuru,
na kuimba
oh, wote wajue,
wote wajue jinsi ulivyo.
Sema roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi tena kwa Bwana wakati unachukua nafasi ya kuketi. Chukua Biblia yako, daftari yako, tukajifunze maneno ya Mungu siku ya leo, na itakuwa ni siku ambayo tutamuona Bwana wote. Sema amen. Kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu aliyetukutanisha siku ya leo kwa ajili ya ibada ya leo. Amen. Hebu twende pamoja. Kichwa cha somo kinasema pale ambapo umeandikiwa kuwa umekufa, ndio hapo ufufuo unakuja. Pale ambapo umeandikiwa kwamba hapa ndio mwisho wa maisha yako, huwa Mungu ndo anatangaza hapo ndio mwanzo wa kufufuka kwako. Sema amen kama unabarikiwa basi.
Pale ambapo wanadamu wamekutangazia kwamba au wachawi au mizimu au roho za mauti zimekutangazia kwamba mwisho wako ndio hapo, hapo ndipo Mungu anaachilia ufufio. Na leo nataka niombe mahali ambapo umefika, umekata tamaa, umekwama na unajua unasema siwezi tena kushinda. Nataka nikwambie Mungu leo amenituma nikutangazie ndio wakati wa kuvuka katika jina la Yesu. Sema amen kama unabarikiwa. Guse mwenzako mwambie ukija kwenye ibada hii, hebu usikae kama mtu aliyekula mlenda. Mwambie ukija kwenye ibada hii, mwambie kaa mkao wa kupokea kitu kwa Bwana. Haleluya. Unabarikiwa siku ya leo. Pale ambapo umeandikiwa kuwa umekufa, ndio hapo ufufio unakuja. Pale ambapo umeandikiwa kwamba magonjwa haya yatakuwa, umaskini utakuwa, ndio hapo kufufuliwa kunakuja. Sema amen kama unabarikiwa. Kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 38. Kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 38. Kuna watu leo watafufuliwa mahali hapa. Sema amen. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 38. Kuna mtu amepata nisome?
Kama ilivyoandikwa, basi Yesu hali akiugua tena
Soma. Basi Yesu hali akiugua tena,
nafsini mwake, akafika kwenye kaburi,
alifika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha, dada yake yule aliyefariki,
Martha, dada yake yule aliyefariki Lazaro, kamwambia, Bwana, ananuka, ananuka sasa.
akamwambia, Bwana, ananuka, ananuka sasa. Akamwambia, ananuka sasa maana amekuwa maiti siku nne.
Akamwambia, amekuwa maiti siku ngapi?
Siku nne.
Siku nne.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu,
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa
akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote zote.
wanisikia siku zote,
Lakini kwa ajili ya mkutano huu
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma.
wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma. Naye
Naye akaishi akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo, njoo huku.
akaisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo, njoo huku. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa santa miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwacha aende zake.
Naye Yesu akawaambia, fungueni mkamwacha aende zake.
Basi wengi katika Wayahudi
Basi wengi katika Wayahudi
waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo, wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Amen. Hebu ongeza makofi kwa Yesu kabla sijakuletea tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma habari za mtu mmoja alikuwa anaitwa rafiki yake Yesu Lazaro. Lakini Yesu aliposikia habari hii, kuna mambo ukiyasikia lazima mfadhaiki iwe ndani yako. Mtu siku zote, Yesu alipopata taarifa hii alifadhaika na kuugua. Siku zote unapotembea katika maisha, kuna mambo ambayo unakutana navyo ambaye atakusababisha upate mfadhaiko na kuwaza. Lakini wakati mwingine dawa sio kukimbia tatizo, dawa ni kukabili tatizo. Sema amen. Kuna vitu unakutana navyo ambavyo unajaribu kutazama, unaona kwamba sidhani kama nayaweza. Lakini nataka nikwambie, pale ambapo mfadhaiko unakuja, kukata tamaa kunakuja, hapo ndipo Roho Mtakatifu ataingilia kufanya jambo jipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfadhaiko ikielekea tatizo, ni muhimu unapokutana na magumu, sio kukimbia, ni kukabiliana na matatizo.
Nataka leo nikwambie la tatizo lolote ambalo unakutana nalo, nataka nikutabiri usilikimbie, lishughulikie tatizo ukashinda tatizo. Haijalishi maadui wamekaa kwenye mlango wanasema utakufa. Simama kwenye huo mlango sema sitakufa nitaishi, ili wakasimulia matendo makuu ya Bwana. Mtu mmoja apige kelele aseme sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Siku zote unapokutana na chochote, changamoto, na wakati mwingine maadui wanaweza wakageuka pande zote, wamekuzika, wamekutangazia kifo. Dawa usione jeneza, usione kifo, usione magonjwa. Tangaza kwamba pale walikonitangazia na kufa, hapo ndio nainuka. Pale walikotangaza sitaolewa, hapa nitaolewa. Pale walikotangaza sipati kazi, hapa kazi itafufuliwa. Pale walikotangaza sitajenga, hapa nitajenga. Pale walikotangaza nitakufa, hapa natangaza naishi. Natabiri kinabii, ishi, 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 ishi.
Yes, nabii.
Sema amen kama unaamini. Sema amen kama unaamini. Lazaro alikuwa amekufa, na maandiko yanasema alipokufa, kabla hajafa Yesu akapata taarifa. Na alipopata taarifa, Biblia inaniambia Yesu akapelekewa taarifa na Maria dada yake, akimwambia wai jamani nyumbani, maana ndugu yako au rafiki yako Lazaro anakufa. Yesu hakwenda. Maria akafikiri Yesu amechelewa. Lazaro alipokufa amezikwa, yuko kaburini. Yesu akawaambia wanafunzi, haya ndio majira ya kwenda kumfufua Lazaro. Alipofika karibu na nyumba ya Maria akakuta watu wanaomboleza. Maandiko yanasema Maria yule, Martha yule akamwambia, laiti ungekuwepo hapa, maana ndugu yangu asingekufa. Yesu akamwambia, haya ndio majira, mimi sijachelewa, haya ndio majira. Yesu hajachelewa, haya ndio majira. Unajua ziko nyakati unapita unaona kwamba umeshachelewa, unaona umeshachelewa kufanya hilo jambo, lakini nataka nikwambie, na unaona kwamba Mungu amechelewa, kwako ndiye amechelewa. Yesu achelewaki, Mungu achelewaki. Yesu akija anakuja kwa wakati unaofaa. Maandiko yanasema Yesu akamwambia Martha, nimekuambia ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Haijalishi kwamba Lazaro amekufa, haijalishi kwamba kazi imekufa, haijalishi kwamba ndoa imekufa, haijalishi kwamba uchumi umekufa, Yesu akija vitu vitafufuka. Nataka niseme Yesu leo anapita kwako, vitu vitafufuka. Hebu sema amen. Nani anaamini kwamba vitu vitafufuka? Unaamini vitafufuka? Unajua naongea na watu wanaokaa kwenye viti, wanaosema baba, nimekuja hapa nimekata tamaa. Baba, nimekuja hapa miaka mingapi nimekuwa nikimlilia Mungu, nimekimbia kona zote, vitu haviendi. Nataka nikwambie kwako ndiye amechelewa, lakini Mungu yule anayemhubiri hajachelewa. Anakuja saa ambaye maadui wanapiga vigelegele, anakuja saa ambaye kila mtu amesema umekwisha, kila mtu anasema huwezi tena. Ndio saa Yesu anakuja, ili atakapofanya kila aliyekucheka, kila aliyekusema, kila aliyekuwekea kikao, wajue yupo Mungu. Mmoja apige kelele akisema leo napokea. Maandiko anasema Yesu akamwambia Martha, nimekuambia ukiamini utaona utukufu wangu. Amini tu Mariamu. Ninachotaka Maria amini kwamba inawezekana. Maandiko anasema Martha akamwambia, ninajua atafufuka siku ya mwisho, najua siku ya ufufuo atafufuliwa. Yesu akamwambia, nao huo ufufuo ndio mimi. Usisubiri siku za mwisho uone mema. Nataka uone sasa hivi. Nataka nikutangazie mwanangu, usisubiri kuziku ukamwone Bwana mbinguni, utamwona hapa duniani, utamwona hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Yesu akamwambia, mmemweka wapi? Wakasema tumemshamzika, ananuka siku nne, ana siku nne kaburini, hafai tena, ananuka, hafai tena, haiwezekani tena kufukua, haiwezekani tena kumwamsha. Yesu amekufa. Kama ambavyo kuna watu wamekuzika, wanajua umekwisha, wamezika ndoa, wanajua imekwisha, wamekamata biashara, wanajua imekwisha, wamezika nyota, wanajua imekwisha, na wanafikiri Mungu wako amelala. Nataka nikwambie hajalala, yupo njiani. Gusa mwenzako mwambie Mungu wangu hajalala, yuko njiani. Hebu sema hajalala. Na ninampendaga Mungu maana haongwagi. Na haendi kilabu kama watu wanavyoenda kunywa pombe kwenye kilabu. Na Mungu haendi shambani kama tunavyoenda. Na Mungu hakai kikao kama wanafiki wenzako wanavyokukalia vikao. Yeye akisema amesema, akisema amesema. Sijui kama kuna mtu mmoja anaamini ninachozungumza hapa. Shida ya watu wengi ni kukata tamaa. Shida ya watu wengi ni kuona wamefika mwisho. Mwanangu nisikilize, hujafika mwisho. Unasema baba, unasema japo unazungumza mambo haya, ninakopitia ni pagumu baba. Ndio najua, lakini Na alipokuleta duniani, kabla hujawa katika hiyo nafasi uliopo, alishatangulia akatembea mpaka mwisho wa maisha yako, ndipo akarudi akasema uingie kwenye tumbo la mama yako uzaliwe. Kwa hiyo hakuna kitu asichokijua. Ile kwamba ameruhusu uzaliwe ulivyo, ameshapanga bajeti yako, ameshapanga kuishi kwako, ameshapanga kushinda kwako. Mtu mmoja apige kelele aseme leo nashinda. Ehe. Mwambie mwenzako sitakufa nitaishi. Maria akamwambia ananuka. Ananuka na siku na iwezekani tena. Yesu akamwambia ananuka. Ananuka. Kuna watu wanasema umenuka. Kuna watu watamani hata kuwa na wewe. Kuna watu wanakuona kama kituko. Kwa Yesu hujanuka, ni wao ndio wanakuona umenuka. Kwa Yesu hujanuka. Yesu anakuona kwamba, na ninapozungumza hivi, kuna watu wametangaziwa wamenuka na magonjwa, wamenuka na roho ya kukataliwa, wamenuka wasiolewe, wamenuka wasijenge, wamenuka wasiinuke. Yesu anakupiga marashi sasa hivi ya kwamba wewe unafaa. Mtu mmoja anayesema napigwa marashi apige kelele, asiye napigwa marashi. Rapasaka nasema hivi, kuna watu wamekuita umenuka, kuna watu wanakuona takataka, kuna mazingira imekudhalilisha. Unajua kuna mahali unapita mpaka unajiona sifai, sifai kuitwa binadamu, na ndivyo binadamu wanavyokuona, ndivyo mashetani wanavyokuona. Nimemleta Yesu wa Nazareti, ndiye anayezungumza na wewe. Wao ndio wamekuona umenuka, lakini yeye anakupiga marashi, yeye anakupiga perfume. Yes, fanya hivi, fanya hivi. Vikwapa vyako vinanuka, fanya. Inanuka eh? Sasa ukishaona vikwapa vinatoa harufu, unachukua perfume piga, unaanza kunukia vizuri. Sasa sikiliza, kuna watu Yesu anawapiga perfume, anawapiga perfume, anawapiga perfume, anawapiga perfume. Na perfume unayopigwa ni perfume ya heaven, ni perfume ya mbinguni. Ile perfume ikipigwa, hiyo perfume haiko duniani, kwa sababu ni ya mbinguni. Kila anayekutazama atakupenda, kila anayekuchukia atakutafuta, kila aliyekukataa atakutafuta. Natabiri kinabii, pokea, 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 pokea.
Receive nabii.
Guse mwenzako mwambie kukubalika kuna kuja, kuheshimika kuna kuja.
Kukubalika kuna kuja. Kuheshimika kuna kuja.
Ninamwona watu sio moja wako mahali hapa. Tangu ambao mmeanza kuja kwenye huduma hii, kuna watu wamewanyanyukia, wanawaona takataka, wanawadharau, wanawasema kwa maneno, wamewatenga, mnaonekana kama vituko. Bwana amenituma nitangaze ule kinabii ya kwamba perfume unapigwa, watakutafuta, watakutafuta. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Watakutafuta. Haijalishi wamechimba shimo wakasema unaingia. Yesu anasema leo Lazaro tunakufufua. Kama nimetuma nifufue kila kitu. Nifufue nyota yako, nifufue nyota ya biashara, nifufue nyota ya ndoa, nifufue nyota ya afya, nifufue nyota ya mume wako. Kuna mtu mmoja anapokea. Nasema amini itatokea. Sema I receive.
Yes,
Yeah. Sijui kama kuna watu wanamwamini Yesu kama Maria. Yesu akamwambia Martha, nimekwambia amini tu. Habari kwamba unasema umeshamzika Lazaro, habari kwamba ameshakuwa siku nne makaburini, habari kwamba huyu anakufa, habari kwamba amechelewa kujenga, no. Nataka nikwambie Mungu hachelewaki, anakuja kwa majira na kwa masaa ama amekusudia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu mguse mwenzako mwambie Yesu hajachelewa.
Yesu hajachelewa.
Leo napigwa marashi.
Leo napigwa.
Na unajua Mungu akikupiga marashi kila mtu atasikia harufu nzuri. Hebu piga hapa marashi vizuri, kila mtu akipita karibu na watu atasema, atakunusa. Kwa nini una harufu nzuri? Kuna watu hamna harufu nzuri. Mama mkwe hakutamani, jirani hakutamani, kila akikuona anasema shetani huyo, malaya huyo, kahaba huyo. Harufu nzuri ikipigwa watajileta penda wasipende.
Yes.
Watajileta penda wasipende. Kuna watu mmekataliwa, mnaonekana takataka. Wacha nikwambie, Yesu akikupiga marashi, kama unafanya kazi, kama ni mume wako, basi atampenda, atampandisha viwango. Harufu, harufu.
Yes.
Ehe. Ninasikia kutabiri, kuna mama yuko hapa na mume wake yuko hapa, anakwenda kupandishwa viwango. Huyo mwanaume kupitia yeye anakwenda kupandishwa viwango. Natabiri kila itakuwa. Receive now, receive now. Unamuona yuko Zungumza hapa, ninaona jina lake limezuiliwa ofisini kwa muda mrefu. Naona jina lake malaika analigusa hilo jina, heshima yake ianze kurudi. Natabiri kinabii, una imani, receive, receive, receive now, receive now. Sema amen. Mtu mmoja anaweza apige kelele na vigelegele.
Prophesy.
Shida ya watu wengi wamepoteza matumaini, wamekata tamaa, lakini wenye imani wanasema hata kaburi likiwepo, Yesu hatishiwi na kaburi.
Ndio. Yes.
Yesu hatishiwi na kaburi.
Ndio.
Maandiko yanasema Yesu umemweka wapi? Wakasema tumemweka pale, tumeshamzika. Yesu akafika pale akasema aliondoeni jiwe. Angalia, kazi ya kuondoa jiwe sio kazi ya Yesu, ni kazi yako. Kazi ya kuondoa jiwe kwenye hiyo biashara sio kazi ya Yesu, ni kazi yako.
Amen.
Kazi ya kuondoa jiwe kwenye afya yako sio kazi ya Yesu, ni kazi yako. Yes. Yesu akamwambia Maria, ondoeni jiwe. Haijalishi yuko, kaondoeni jiwe. Kazi ya kuondoa. Martha akamwambia Bwana, tunaliondoaje jiwe? Alikwamba ananuka kama unavyosema Baba, mambo hayaendi Bwana. Unaniambiaje niondoe jiwe? Maana yake ondoa kutoamini, weka kuamini. Kama haijalishi mazingira inagoma, naweza kushinda tena. Naweza kupokea kitu kipya
tena. Ndio.
Yesu akamwambia niondoeni jiwe, wakaliondoa. Akamwambia Bwana, akasema nyie mnaona kunuka, mimi naona harufu njema. Kuna watu wanakuona unanuka, Yesu haoni kunuka kwako. Yesu ndio, hata kama sijui nani, sijui kama mama mkwe, sijui jirani yako, sijui mke mwenza anakutema mate kama takataka, mwambie akuteme mate. Ukipigwa marashi utapita mbele yao, watakutafuta. Sijui kama mtu anasema nitatafutwa.
Nitatafutwa.
Sema amen.
Amen.
Guse mwenzako mwambie nitatafutwa.
Nitatafutwa. Yes. Ndio. Yes.
Nakumbuka mama mmoja alikuja hapa nikamwambia, nafikiri anatokea maeneo ya Ngaramtoni. Akaniambia, baba niombee, hali ya uchumi imeyumba. Mume wangu sasa hivi hana kazi, alikuwa anasafiri mikoa na mikoa. Tuna nyumba tumeanzisha imekaa karibu miaka 6, hakuna kinachoendelea. Baba, vitu vimeluka. Mungu akaniambia wamezikwa nyota zao, wamezika maisha yao. Nikamwambia nenda, nikampa maelekezo, nikamwambia nafufua. Akasema kuna maombi sijaenda, hakuna sehemu. Nikamwambia ndio, usinifananishe na vitu vingine, usinifananishe na watumishi wengine. Sio kwamba mimi ni mkali kuliko wengine, no. Kila mtu ameitwa kwa nafasi yake, kila mtu ameitwa kwa nafasi yake. Nikamwambia msikiliza, nikwambie, Mungu ananiambia umezikwa, nataka nifufue nyota ya mume wako, nataka nifufue nyota yenu. Haijalishi je mnasema Mungu amechelewa, kwangu Mungu hajachelewa. Anaweza kusababisha vitu vilivyochelewa vikarejeshwa vikawa vipya tena. Yesu akamwambia na tuombe. Baada ya kuomba akapigiwa ule mume wake simu na mtu wa kutoka sijui Mwanza, akimwambia nimekukumbuka rafiki yangu, naomba turudiane tufanye ile biashara ya mwanzo. Akamwambia sina mtaji, akamwambia mtaji nakupa. Akamwambia njoo usimamie magari haya. Hivi ninavyozungumza sasa hivi wanatembea mikoa kwa mikoa na wanafanya vitu vikubwa.
Yes.
Akaniambia nyumba zilizokaa miaka na miaka mpaka tunaonekana hatufai, mpaka tunadharaulika, tunatukanwa, mpaka wake wenza walikuwa wanatutukana, wanatuita sisi ni mafrimasi, uchawi umefika mwisho. Kumbe hatujaenda popote pale, wameturoga. Sasa hivi vimenyanyuka. Kilichotokea ilikuwa sisi kwenye vikao, wala sherehe ikifanyika hatutafuti kwenye familia. Sasa hivi ndio tunaonekana tunafaa, ndio tunaitwa kwenye familia, ndio tunayotafutwa. Tunasema hivi, utapigwa marashi na utatafutwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Itafika mahali hakuna kinachoenda bila wewe. Watasema muiteni yule dada. Hatufanyi kikao kwenye boma, muiteni mke wa fulani. Hatufanyi kikao kwenye boma, muiteni mume wake. Kwenye familia ya kwenu hawatafanya chochote. Watasema mkamuiteni Neema. Hata kama hana afya ni wa thamani kwetu. Tafuteni, kamuiteni.
Yes.
Yes. Leo napigwa marashi, sema napigwa marashi.
Napigwa marashi.
Nimepigwa marashi, nimepigwa marashi, nimepigwa marashi, na sasa nanukia. Nimepigwa marashi, nimepigwa marashi, nimepigwa marashi, na sasa nanukia. Nimepigwa marashi, nimepigwa marashi, nimepigwa marashi, na sasa nanukia. Wangapi wananukia leo?
Amen.
Wangapi wananukia leo?
Yeah.
Kama ni afya utanukia.
Amen.
Kama ni mdunduko utanukia.
Yes.
Kama ni utumbo utanukia.
Yeah.
Kama ni nemani utanukia.
Yes.
Kama ni watoto kukutafuta utanukia.
Ndio.
Kama ni ng'ombe wa maziwa utanukia.
Itanukia.
Kama ni mtaji utanukia.
Itanukia.
Kama mume wako kukusikia vizuri atakutafuta.
Yes.
Natabiri kila mmoja aliye na shida receive now, receive now, receive now.
Yes, Nabii. Yes, Nabii.
Uliozikwa na roho ya madeni, nataka nitangaze wamekuandika ni madeni, naenda kufuta madeni, utaitwa ni wa kuwakopesha. Ni wa kuwakopesha. Hebu kama unaamini sema nitawakopesha.
Nitawakopesha.
Aya.
Yes.
Useme mwenzako mwambie leo navuka.
Leo navuka.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Martha anamwambia Yesu haiwezekani tena. Yesu anamwambia nimekuambia ukiamini. Unajua imani ni kitu kingine. Hebu sema imani ni kitu kingine.
Imani ni kitu kingine.
Hebu sema imani ni kitu kingine.
Imani ni kitu kingine.
Hebu sema imani ni kitu kingine.
Imani kitu kingine.
Unajua ukisoma kitabu cha Marko 5:25 hadi 30 ngapi ile, utakuta habari ya mtu. Unajua shida ya watu wengi, niseme kabla sijasoma, shida ya watu wengi ni kujenga mazoea. Hebu sema mazoea.
Mazoea.
Hebu sema mazoea. Ni kuweka ukawaida kwamba huyu si fulani tu anayetuhubiria, huyu si fulani tu. Unajua niseme kuna watu hata Yesu sasa hivi angeshuka duniani kwa karne akaa anatembea, watu watamuona tu kama Elisha, hawatapokea kitu. Na nashukuru Mungu amejifichaga pia. Mungu ni roho, hatutamuona. Ukitaka kumuona lazima uwe na imani. Unajiconnect kupitia mlango wa nini? Wa imani. Sema amen basi kama unabarikiwa.
Amen.
Biblia inasema yule Yesu, nilikuwa nasema Yesu angekuwa duniani mpaka sasa hivi kuna watu wasingepokea chochote. Kipindi fulani Yesu alikuwa anatembea, watu wamemkusanyikia wengi. Alikuwa na wanafunzi wake. Mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12. Maandiko yanasema aligharimiwa fedha, maana yake fedha zake zilitumika kwa waganga mpaka akafika mwisho, akawa hana kitu, ameuza kila kitu. Maandiko yanasema akasikia habari za Yesu kama leo ulivyosikia. Na ndio maana watu wengi mnaokuja hapa, kuna watu wanakuja kutoka mbali. Akija leo amechukua muujiza leo, amepona leo, amefunguliwa leo. Kwa nini? Anaposikia habari za mtumishi wa Mungu Elisha aliko, anakuja akiamini, maana ameaminishwa kwamba akikanyaga pale kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo akikanyaga tu, ile upako ulio ndani yangu inatoka inaingia kwake, inatatua matatizo.
Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa kipindi cha Yesu kuna watu walimzoea Yesu. Yule mwanamke akasema, nikienda kwa Petro wataniambia uruhusi kumwona mtumishi sasa hivi. Nikienda kwa Shemasi wataniambia uruhusi kumwona mtumishi sasa hivi, amechoka, kwanza na anajiandaa kwa ajili ya ibada. Akasema no, ninachotaka mimi, nimesikia habari za huyu jamaa, nataka nikikanyaga tu pale kwenye ule mkutano nitajipenyeza penyeza. Sihitaji mtu anipeleke, nahitaji kujipeleka mwenyewe. Sihitaji mtu anishawishi, nahitaji nijishawishi mwenyewe. Maandiko yanasema akajipenyeza jipenyeza. Yesu akina Petro alikuwa anamzunguka ili kwamba amwekee ulinzi. Maandiko yanasema akajipenyeza jipenyeza. Alipojipenyeza jipenyeza, akasema nikishika tu upindo wa fadhila yake, sio kuniwekea mikono, nikishika tu upindo, yani akishika tu nguo hivi, anajua nguvu iliyo ndani ya Yesu, ninamgusa kwa imani, nguvu itatoka, itaingia ndani yangu, chemchemi ya mateso itakauka. Na ndivyo alivyofanya yule mwanamke, akajipenyeza jipenyeza. Alipofika Yesu amezungukwa na watu maelfu maelfu, akashika upindo wa fadhi. Aliposhika upindo wa fadhi, maandiko yanasema mara chemchemu ya mateso ikakata, mara chemchemu ya damu ikakauka. Ilipokauka, angalia Yesu anavyozungumza, anasema kuna nguvu imenitoka, nasikia nafsini mwangu kuna nguvu imenitoka. Maana yake Yesu, Petro akamwambia kuna Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Akamwambia unasemaje kuna watu wamekugusa? Mimi Petro nakuangalia hapa na kuwekea ulinzi. Baba, watu wengi ndio wanakuzunguka, hakuna namna wasikuguse, maana kila mtu anamgusa, kila mtu anamgusa, kila mtu anamgusa. Yesu tunakupenda. Yesu akasema no, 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 sizungumzia habari wanaonigusa kimwili, nazungumza na mtu ambaye amenigusa kwa namna nyingine, ana imani kwa namna nyingine. Akamwambia nguvu imenitoka. Watu wote waliokuwa wanamgusa wanamgusa kimazoea, kwamba ni Elisha tu, kwamba ni Yesu tu mwana wa Maria, ni mtu wa kawaida. Lakini Yesu akasema no, kuna mtu amenigusa na mguso wake si wa kawaida. Maana yake nguvu zimenitoka. Maana yake watu Wa Mungu huwa kuna nguvu wanazobeba, kuna nguvu na upako uko ndani yao ambayo ndio inaponya matatizo, ndio inaondoa magonjwa, mateso na kila kitu. Sasa inatakiwa watu wenye imani, sio wanaoenda kutazama watu, ni watu wanaosema nikikanyaga tu ardhi hiyo nimepona, nikikanyaga tu hiyo madhabahu nimepona, nikisikia tu vyombo nimepona, nikisikia tu sauti ya mtumishi nimepona.
Yes.
Natamka kama una imani leo, pokea, pokea, pokea leo ndani yako.
I receive, I receive.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na alikuwa anamgusa Yesu alafu atimue mbio. Walipomgusa akataka kutimua mbio maana amepona. Hata hivyo kuna watu wengi walikuja hapo wakanigusa wana imani sana. Hawakurudi hata kutoa ushuhuda, wamepona. Wengi tu ambao wameponywa hapo wametendewa miujiza, wengine hata sijawapa unabii, wengine sijawashika. Ile tu kukanyaga kuna vitu vimesambaratika, kuna majini yamesambaratika.
Yes.
Na leo nakutamkia hata kama sitakuwekea mikono, kuna vitu vitasambaratika, kuna vitu vitasambaratika.
Hey. Ndio. Yes.
Hebu sema ya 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 ya.
Ya.
Sema leo moto unawaka.
Leo moto unawaka.
Sema moto unawaka.
Moto unawaka.
Sema moto unawaka.
Moto unawaka.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Nataka nitangaze kila aliyekuzika lazima leo utatoka.
Hey.
Kila aliyezika nyota yako lazima utatoka.
Yes.
Kama usiku anakutokea kwenye ndoto, natangaza leo hiyo ndoto inavunjika, lazima utatoka.
Ndio.
Ehe.
Yes.
Na hii nguvu itasafiri leo mpaka nje ya mikoa. Una mtu unamwombea nje ya mikoa, lazima moto utawaka kwake.
Ndio.
Kama amepeleka nyota yako kwa mganga, mganga huyu ataropoka, atadondoka, ataacha vitu vyako.
Yes. Yes, nabii.
Kama wamekunenea kwa siri, vyumba vya siri vitavunjika, lazima utatoka.
Yes.
Gusa mwenzako mwambie lazima nitatoka.
Lazima nitatoka. Yes.
Kuna mtu naona tumbo lake lina matatizo, naona ugonjwa unaondoka wenyewe.
Yes.
Kuna mtu moyo wako unakimbia, moyo kumbe ametupwa roho ya pressure. Natangaza moto unapita naondoka hiyo.
Yes, wote.
Kuna mtu anasikia maumivu kwenye miguu, nasema hilo tatizo linakauka sasa hivi.
Yes.
Mtu mmoja apige makofi aseme inakauka sasa.
Amen. Inakauka sasa hivi. Yes.
Ninapohubiri hivi kuna vitu vinafanyika.
Hey.
Siji kusimama kwa mazoea, labda ulete mazoea.
Ndio.
Hello?
Amen.
Guse mwenzako mwambie leo sitaondoka kama nilivyokuja.
Leo sitaondoka kama nilivyo.
Kuna mtu yuko hapa amesahauliwa kwenye